Karibu tena Elimu kwa Jamii. Kipindi kilichopita tulijifunza nini maana ya kijana na tukajifunza sifa za kiongozi za kijana. Leo tunaenda kujua mambo muhimu ambayo kijana anapaswa kuyafanya. Wewe kama kijana, ni mambo gani muhimu ambayo unatakiwa kuyafanya? Cha kwanza kama kijana, kusoma kwa bidii na kujiendeleza kielimu. Kama kijana unatakiwa usome kwa bidii ili ufanikiwe malengo yako. Kwa kijana, hilo ni jukumu la kwanza, kwamba mambo gani muhimu unatakiwa kufanya kama kijana: kusoma kwa bidii na kujiendeleza. Kusoma vitabu vyenye maarifa mbalimbali ili kujenga ujuzi wako, kuelewa, kwa sababu tumesema kijana unakuwa kimwili, kiakili, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa uwe kimwili na kiakili. Kingine kama kijana unatakiwa kutii au kutii wazazi, walezi, walimu au viongozi wa dini au viongozi wa aina yote. Kwanza kijana anatakiwa mtii. Hao ni mambo muhimu sana. Wewe kama kijana unatakiwa uwe mtii katika watii wazazi wako, watii watu wakubwa wanaokuzidi umri ili kuweza kufanikiwa na kufikia malengo yako. Kitu kingine kama kijana inatakiwa kuwa na kuhifadhi na kuwa na maadili mema katika jamii. Uwe na maadili mema. Kuwa maadili mema, si wewe ni mtu wa matusi, matukano, unyang'anyi, hapana. Wewe kama kijana inatakiwa uwe na maadili mema. Kitu kingine, kuepuka makundi mabaya. Wewe kama kijana sasa nataka uangalie ili kundi ni zuri, ili kundi ni baya, unaanza kuepuka. Unaanza kuondoa marafiki ambao si wema na marafiki wabaya, unachagua marafiki sahihi ili kukaa katika nafasi yako. Na wewe unaepuka makundi mabaya kama wavuta bangi, wavuta sigara, unaepuka wewe kama kijana. Kitu kingine, kushiriki shughuli za maendeleo ya kijamii kama unavyoona katika picha hii. Kijana na jamii kiujumla inayowazunguka wanafanya kazi za kushirikiana katika jamii. Wewe kama kijana anatakiwa ushirikiane. Kitu kingine, kuwa na heshima kwa dini. Watu wengine waheshimu dini. Tanguliza Mwenyezi Mungu kwanza kwa kila hatua, taifa na utamaduni. Utamaduni wenu, wewe ni utamaduni gani? Kama wewe ni Mchaga, je, unadumisha zile tamaduni? Unadumisha au unafuata ule utamaduni wa nje? Unaona? Kwa hiyo unatakiwa uangalie wewe kama kijana kuwa na heshima kwa dini. Dini yako, je, unaheshimu viongozi wa dini? Dini yako unaiheshimu? Kwa hiyo unatakiwa uangalie Mwenyezi Mungu ndo wa kwanza kwa jambo lolote unalofanya wewe kama kijana. Kitu kingine, kupanga malengo ya maisha. Wewe kama kijana unatakiwa upange malengo ya maisha. Ni malengo gani unayo katika maisha yako? Hii itaweza kukusaidia. Sasa umekuwa kama kijana unaamka, unaenda huku, hauna mpangilio maalum. Wewe si kijana, kwa hiyo hata kumechi na kusolve na kufikisha katika malengo yako ni kitu kinaweza kuwa kigumu sana. Inaweza kigumu sana. Kwa hiyo panga malengo yako, kisha malengo yako. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo muhimu ambao kama kijana unapaswa kuyafanya. For more, like, share, comment.